Nafanya nini baba? Tunaomba hilo poli baba, angalau lipunguzwe.
Haya, wananchi, naomba tusikilizane vizuri. Ubakaji haukubaliki. Ubakaji haufanyi nini? Haukubaliki. Lakini swali la kujiuliza, wanaobaka binti zetu wanatoka mbali? Nataka mnijibu wananchi wenzangu, wabakaji wanatoka mbali? Tunao majumbani mwetu na tunaishi nao majumbani mwetu. Na jambo baya zaidi, wamekamatwa watu wakifanya vitendo vya ulawiti kwa watoto wadogo, wanakamatwa watu wenye kesi kama za ubakaji. Jeshi la polisi linachukua hatua kuwafikisha mahakamani. Matokeo yake familia mnaenda kumalizana kindugu. Mtoto kabakwa, mnaitana, mnapeana fedha uchochoroni, kesi inaharibika mahakamani, ushahidi haupo. Hapo kuna mtu atafungwa, ndugu zangu? Kwa hiyo wananchi lazima tubadilike. Kama tunahitaji kubadilika, tuanze kubadilika jamii kwanza. Bila kubadili mtazamo, mtoto amebakwa, sheria inasema ni miaka 30. Wewe mzazi unaenda kuchukua fedha, mnamalizana na mtuhumiwa kimya kimya. Serikali inashindwa kuchukua hatua kwa sababu mahakama itadai ushahidi usio na shaka, shahidi anakimbia au anatoroshwa au kesi imeshaisha kifamilia. Hapo tunamuonea yule mtoto aliyebakwa. Kwa hiyo nitoe rai kwetu na kwenu, kila mmoja aone mtoto wa mwenzie ni mtoto wake. Watu wanaofanya vitendo hivi tusiwe na huruma nao, tuache sheria ichukue nini mkondo wake. Kama kufungwa wafungwe, hata kama ni mtoto wako acha akafungwe. Shida mnaoneana huruma, mnateteana, baadaye mnamalizana kifamilia, jambo ambalo sio tabia njema. Mimi tumepokea maoni yako na hayo mawazo, na mimi niagize kwa OCD, fanyeni operation ya kutosha ili kuwe na usalama katika hilo poli la Danida. Lakini wazazi na walezi tutoe ushirikiano kwa serikali ili kila mmoja aweze kumtendea haki yule mtu ambaye anakuwa amefanyiwa vitendo vya ukatili.
Joseph Kitembe Mwahalende, mwenyekiti wa kata ya Mpande, Chama cha Mapinduzi. Mimi Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nina mtoto wangu anasoma shule ya sekondari Danida. Siku ya Jumatatu waliniita shuleni kwamba mtoto wako amechelewa kufika shuleni. Nikaenda nikaonana na walimu wa nidhamu. Baada ya kuonana nao wakasema mtoto wako alichelewa kufika shuleni. Nikamuuliza, mtoto ulichelewa kufika shuleni? Akasema ndio. Kwa sababu gani? Akasema walikuwa wanachapa wanafunzi ambao hawajavaa tracksuit. Nikamuuliza, mbona hujaniambia? Akasema baba, nilikuwa bado sijakwambia. Lakini baadaye nikawauliza walimu, huyu mtoto amewahi chelewa tena shuleni tangia mwaka jana au tangia shule imefunguliwa? Wakasema hapana. Nikawauliza tena, huyu mtoto ana makosa yote au matukio yote hapa shuleni? Wakasema hapana. Nikamuuliza mwalimu, basi naomba namba yako, huyu mtoto akitoka nyumbani akifika shuleni nitakuwa nakupigia simu kwamba huyo mtoto amefika shuleni kwa muda mwafaka. Akasema sawa. Tukamalizana. Tarehe 24 siku ya Jumatano napokea barua kutoka kwa mwalimu mkuu shuleni kwamba mtoto wako yuko form 4 amesimamishwa shule siku 21 kwa kosa la utoro shuleni. Baada ya hapo nikamfuata mwalimu siku ya Alhamisi ya juzi, nikamkuta mwalimu yuko amekaa hapo. Nikamuuliza, bwana, nimeshangaa kuona barua ya kusimamishwa kwa mtoto wangu shuleni, na hapa Jumatatu mliniita kwamba mtoto wako alichelewa shuleni. Kwenye barua mmeandika kwamba mtoto ni mtoro shuleni. Niliwauliza kwamba huyu mtoto darasani anaingia au haingiagi? Wakasema anaingia. Sasa kwa nini leo adhabu imeonekana kwamba amekuwa ni mtoro shuleni? Akaniambia uje kesho siku ya Ijumaa. Ijumaa nimeenda nimeonana na mwalimu mkuu na mkuu wa bodi ya shule. Nao nikawauliza Mwalimu, imekuwaje nimepokea taarifa tofauti na ile ambayo niliitiwa kwamba mtoto alichelewa kufika shuleni? Saa hizi tena wananiambia mtoto ni mtoro shuleni. Hilo swala la utoro, mbona mimi sikuelekezwa kama mzazi? Akasema mimi ndio taarifa niliyoipokea, nimeipeleka kwenye bodi. Sasa kama unataka kupunguziwa adhabu, inatakiwa uje Jumatatu, labda tukae na bodi tuangalie tunakupunguzia adhabu au vipi. Na vile vile pale wamesimamishwa watoto kama 21 kwa makosa mbalimbali. Na nikamuuliza pale shuleni, mtoto wangu mmesema ni mtoro, lakini kuna watoto wamekamatwa wanatumia simu, wanajihusisha na mapenzi, wamesimamishwa wenyewe siku 14. Mtoto ambaye ni mtoro amesimamishwa siku 21. Nani hapo anakosa kubwa? Wakaniambia mtoto wako anakosa kubwa, ni mtoro shuleni.
Afisa elimu,
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hiyo kesi nimepewa taarifa jana na mkuu wa shule.
umechukua hatua gani?
Nilimwambia kwamba nitaenda nifuatilie.
Lini umeenda sasa au bado?
Leo hii nilienda kufuatilia, kwa hiyo nikapewa maelezo kwamba jana alikuwepo mwenyekiti wa bodi ya shule, na mwenyekiti wa bodi ya shule alimuomba mzazi kwamba afike siku ya Jumatatu akiwa
Mpigie mkuu wa shule mwambie aje hapa. Wa shule hiyo ya Danida.
makamu wake yupo hapa, mkuu wa shule amepata.
Makamu uko wapi? Sogea hapa.
Kweli alikuja, wakaonana kama walionana na walimu wa nidhamu, waandamizi nidhamu, wakazungumza na mzazi. Ilikuwa siku ya tarehe 23 kama sijakosea. Lakini inapofika tarehe 25 ni kweli alikuja pale ofisini 24. Alipokuja ofisini kwangu alinikuta mwenyewe, nikamwelekeza kwamba ni kweli mwanae alifika shule lakini hakufika kwa maana ya kuingia darasani. Wenzake wako darasani, yeye akarudia chakani. Na bahati mbaya sana na bodi walipokwisha kusema kwamba eneo letu si salama kwa maisha ya watoto wetu wa shule. Sasa aliporudi ni kweli tulienda kuhojiana naye, si huyo tu, ni kweli pamoja na huyu mwingine. Wakakiri kwamba alikuwa amepoteza soksi kwenda kuzitafuta, lakini bado sisi kwetu hayakukaa sawa, kwa sababu tabia hizi zimepelekea watoto wengi sana kwenda kwenye mienendo ambayo sio sahihi. Ni kweli tumemsimamisha siku 21 kama leo.
Mmemsaidia mtoto? Mkimsimamisha wiki tatu akakosa masomo kwa wiki tatu, mnakuwa mmemsaidia ili kuongeza ufaulu wake akifanya NECTA.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kweli kwa mtoto mmoja tunaweza tukawa tumsaidie, lakini tunajaribu kutengeneza watoto wengine kwa kuangalia nini wanachokifanya hawa, ili hawa wengine wasiweze kwenda kwenye mienendo kama hii.
Ni mtoro wa muda mrefu au ni siku hizo?
Ni kweli tarehe 23 ndo alipochelewa na kuondoka bila kumuona, lakini
Kwa hiyo kosa la siku moja mtu anasimamishwa wiki tatu. Wewe angekuwa mtoto wako ungempa hiyo adhabu? Na mtoto unasema yupo kidato cha 4, darasa la mtihani, tunatarajia afaulu.
ndio.
Kosa moja la siku moja anasimamishwa wiki tatu. Na nyinyi ni walimu na ni walezi. Wewe wako ungemsimamisha siku 21? Najua kuna vitu mnafanya ambavyo kiukweli tunawapenda walimu sana, ila kuna vitu mnavifanya haviko sawa. Mtoto amekosea, si unamuita, unamuonya, unamuelekeza. Mna adhabu nyinyi ya viboko kisheria, si ndipo? Na mmeelekezwa mtoto apigwe fimbo ngapi, sheria imeelekeza, sio?
Ndio.
Kwa nini mumsimamishe darasa la mtihani siku 21, kosa la kwanza?
Ndio.
Wewe mtoto wako huko aliko ukasikia amesimamishwa siku 21, si unafunga safari unaenda?
Ndio.
Kwa nini nyinyi mnasimamisha hivyo? Mkuu wako wa shule yuko wapi?
Naomba afisa elimu kata na taarifa nayo.
Wewe huna makamu, wewe si ndo makamu wake?
Ni sahihi, aliniaga kwamba amemwaga afisa elimu kata, kuna mgonjwa anaenda.
Wewe hujui ameenda wapi? Aliyekaimu shule nani?
Mimi hapa.
Hajakwambia, hajakuachia barua. Kwanza barua ameacha ofisini ya kukukaimisha.
Hapana.
Wewe afisa elimu, utaratibu unatakaje?
Taratibu unaeleza kwamba iwapo mkuu wa shule amepata dharura au anatoka, anamwachia makamu wake kwa barua kwa kumridhishia mambo.
Barua Gani?
Kama yeye hajamwachia barua, itabidi yeye nimuonye kwa barua kwamba aache huu utaratibu.
Umuonye kwa barua, sio kumsimamisha siku 21.
Labda kwenye hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninakiri kwamba kosa limefanyika, lakini kwa ajili ya mtoto huyu bila shaka wametumia hasira kwa ajili ya makosa ya watoto wengine.
Mimi niombe msipende kuteteana kwenye makosa.
Ndio.
Pale tunapomesa tukubali tumekosea. Sawa bwana mkuu wa makamu wa shule, sisi wote tumesoma pia kama nyinyi, tumepigwa viboko, tumesimamishwa. Kama mimi tena nilishapitia changamoto kibao tu, lakini lazima mweke utaratibu wa kuelimisha watoto. Mtu form 4 ukimsimamisha wiki 3 anakosa basi nyingi, atakosa masomo mengi, atafeli, itakuwa hasara kwa taifa. Kwa hiyo mwambie mkuu wa shule, kwanza moja, mpe barua uliyosema, sawa, ya kumkumbusha taratibu za serikali. Lakini pili, huyo mtoto Jumatatu mumrudishe wapi? Shuleni. Makamu, mwiteni, kaeni na mtoto, zungumzeni naye. Sawa, mimi ninakuomba kama mkuu wa wilaya, wasaidieni hawa watoto. Viboko vipo ni vitatu kisheria, si vinne. Waadhibuni, wapeni onyo, hata kwa barua, andika barua, mzazi ajue kwamba mtoto wake amefanya nini, amekosea, kuliko mzazi akae na mtoto wiki 3 nyumbani hasomi. Hili jambo hata tukimwambia raia wenu kule, nafikiri halitakuwa jambo zuri. Naomba likome kuanzia leo, kuchukua hatua ambazo hazifikiri.
Nimepokea.
Mpeleke mtoto Jumatatu, tena mkabidhi makamu, sawa? Au hutampokea bwana? Mimi nakuuliza tu, hutampokea? Hapa tu unaonekana umejaa hasira. Huyo mtoto amekufanya nini?
Mkuu, naomba niseme mimi.
Ngoja, yeye hana mdomo wa kujibu. Wewe unaniletea mimi dharau, sio?
Hapana.
Ngoja, wewe unaweza ukaniletea mimi dharau?
Hapana.
Unataka mimi nitumie dharau na kwako?
Naomba.
Ngoja, unakitaka hicho? Kwa nini nakuuliza unaniletea kiburi hapa? Afisa elimu wa wilaya ni nani hapa? Afisa elimu wa wilaya yuko wapi? Wewe afisa elimu wa kata? Afisa elimu wa wilaya yuko wapi?
Afisa elimu wa wilaya, kuna zoezi la kitaifa linaloendelea mitihani.
Mkurugenzi, naomba mchukue hatua ambazo ziko ndani ya taratibu zenu za kinidhamu kwa watu kama hao. Sawa, fuatilia taratibu za nini? Za kinidhamu. Mimi nitaongea na raia wako. Wewe ukiona huwezi na una kiburi, bora wakupeleke mkoani pale. Huku wilayani kwetu hatutaki watu wenye tabia hizi. Watoto wataogopa kuja shule kwa sababu yenu nyinyi. Nakuuliza hapa mbele ya kadamnasi, mimi unanifanyia dharau. Hao watoto watakuja kusoma leo? Nadhani kuna haja ya kufanya operation kwenye hizi shule. Wewe mkurugenzi, kuna haja ya kufanya jambo. Ngoja mimi nije nijifunze. Nitafanya ziara kwenye shule yenu. Rais anatoa fedha watoto waende shule bila malipo. Lengo la Mheshimiwa Rais watoto wapate elimu, watoe taaluma zao kwa Watanzania wengine. Tunakuuliza maswali ya kawaida, unaleta dharau na kiburi. Mimi nakupongeza na Mungu akubariki makamu. Afisa elimu, naomba usimamie kazi yako, na ikionekana na wewe una urafiki na hawa watu, jitathmini.
Naam.
Sitaki watoto wanyanyasike hapa, sitaki. Na nilishasema mikutano iliyopita, kuna shule watoto wanaenda wana michango bado, wakati serikali imekataza michango. Na nielewa vizuri, naomba mtimize wajibu wenu. Msitake kugombanisha serikali na wananchi wake. Na hapa Momba, mimi niwaambie mkae mguu pande. Sitaki mambo ya namna hii. Jumatatu mpokee wewe mtoto, mkabidhi huyu mtoto. Na huyo mtoto mrudisheni shule.
Mkuu, nimepokea. Naomba nikuahidi kwamba mtoto atapokelewa na taratibu za kazi,
Mimi nimemaliza, hizo taratibu zifuate wewe sasa.
lakini naomba niombe msamaha.
Wala usiombe msamaha mzee wangu, hakuna ulichokosea. Mimi msiniombe msamaha, natimiza wajibu wangu.
Asante.
Mungu akubariki.
Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza kwa niaba ya mkurugenzi tuombe radhi kwa yaliyotokea, lakini kwa sababu nimesikia kwamba ni watoto wengi waliosimamishwa, nimwagize afisa elimu kata na mkuu wa shule Watoto wote waliosimamishwa warudi darasani, ili Jumatatu nimtume afisa elimu sekondari akae na bodi, tuyapitie tena upya yale makosa yao, tuone wanaostahili kupewa adhabu wapewe adhabu, lakini watoto warudi darasani.
Na adhabu, zingatieni uzito wa adhabu na kosa. Mtoto hawezi kuchelewa. Unaweza kuta huyo mtoto sio mtoro, amechelewa, anaogopa kupigwa fimbo kama punda. Basi sawa, fuatilieni
Kero yangu inaambatana na mjumbe aliyepita juu ya kusimamishwa kwa watoto pale sekondari Danida.
hiyo. Tumeimaliza mzee wangu,
Ndio, yani kukumaliza kwenyewe kwa sababu inaonyesha huyu aliyelalamika, si ndivyo?
ndio
Ndio amekabidhiwa mwanaye aendelee na masomo.
ametoa kauli mkurugenzi, watoto wote waende shule, kikakaliwe kikao, wajiridhishe nani ana makosa yapi, wale wa kuchukuliwa hatua watachukuliwa hatua.
Nashukuru kwa
Na we mtoto wako alisimamishwa kwa kosa gani?
ndio. Kwa kosa kwenye barua kunaonyesha mtoto anajihusisha na mapenzi, lakini mimi nilimpeleka mtoto wangu shuleni nikahojiana naye mbele ya walimu, akakiri kwamba walimu wanatukandamiza tuandike barua.
Mpenzi wake yupo shule hapo au yuko wapi?
Yupo hapo shule,
Huyo ambaye ametuhumiwa naye.
ndio
Wako ni wa kiume wa kike?
wa kwangu ni wa kiume na huyo binti ni na huyo binti
Wewe ulivyotizama ni wapenzi au sio wapenzi? Wewe sio wapenzi.
sio wapenzi, ndio.
Haya, DMO, simamieni hayo mambo. Sawa, mwende mkasimamie pale. Na pia iteni wanafunzi pale, waulizeni, waandike hata vikaratasi, wanahisi mwalimu nani pia anahusika na mapenzi na wanafunzi. Wataandika pale.
Kwa majina naitwa Samuel Kalolo. Nimekuja na kero mbele yako. Sisi tunatokea ofisi ya H Domitian, tunahusika na masuala ya aluminium. Tumekuwa tukipata changamoto kwenye utekelezaji wa miradi, hata tunapoomba zabuni. Tukifanya kazi, kazi imekamilika, lakini tunavyoomba malipo, kila wanaofuatia malipo sasa mkurugenzi hayupo, mkurugenzi hayupo. Kwa mfano sasa hivi tuna malipo mengine yana wiki tatu, mengine yanafunga mwezi, na wengine tuna mikopo benki. Kwa hiyo tunashindwa kulipwa kwa wakati na kazi tumekamilisha. Sasa tunashindwa cha kufanya.
Kikao cha juzi cha mkuu wa mkoa na wazabuni ulikuwepo?
Hapana, sikuwepo.
Hilo jambo limekabidhiwa kwangu. Tutawapeni siku ya kuja kuzungumza na mimi pale halmashauri. Sawa?
Nashukuru sana.
Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kitu ambacho nimeona niulize ni kwamba kwenye masuala ya afya kwa upande wa hospitali yetu hasa kituo hapa cha Tunduma, ingawa swala ambalo liko hapa linaelekeana na hospitali zingine zote za serikali, ni kwamba bei za madawa ya famasi katika hospitali zetu ni kubwa kuliko ni bei za maduka ya madawa ya private. Sasa kitu ambacho tunashindwa sisi kama wananchi, sisi tunaamini ya kwamba serikali ipo kwa ajili ya kutusaidia sisi wananchi, na ndio maana tunakimbia pale kwa ajili ya kwamba tupate huduma nzuri, pia hata gharama zina unafuu. Lakini kitu cha ajabu, gharama zilizokuwa kwenye mafamasi ya hospitali ni kubwa kuliko gharama za nje. Sasa nashindwa kuelewa hapa ni jinsi gani kama serikali inaweza mkatusaidia kwa jambo hili. Ndio maana inafikia hatua fulani kwamba wananchi tunaangalia sehemu gani ambayo inaweza kutusaidia zaidi zaidi, huwa tunakimbilia Ikonda. Maana mtu yani kama unaumwa ukaenda rufaa Mbeya, mzee unakamuliwa kama ng'ombe wa maziwa.
Mfano dawa gani ulinunua?
Okay, kwa mfano kituo chetu hapa kuna mgonjwa wangu ambaye alikuwa mahututi, alikuwa hajiwezi.
Ndio.
Nilienda kununua Pampers. Pampers kwenye duka lile linauzwa shilingi 5,000. Lakini ukija Maanasa hapa ni shilingi 1,500.
Haya, usipate shida. DMO,
Naomba nifuatilie.
piga simu sasa hivi.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama anavyosema kwamba ndugu yake alimpeleka pale akiwa mahututi, lakini wananchi ni lazima wajue kwamba kile ni kituo cha afya, ni tofauti na hospitali. Kwa hiyo hata hivyo, kumtoa mtu ambaye ni mahututi kumrudisha kwenye hali ya uhai kwa kituo cha afya, watumishi wale wamefanya kazi kubwa sana. Hilo la Pampers nitalitolea, nitapiga simu Lakini pale tuna duka la serikali ambapo mwananchi akikosa dawa kwenye utaratibu wa kawaida, kwa kawaida unapoenda kununua dawa, kwa sababu na sisi zile dawa zilizopo kwenye duka la serikali tunazinunua. MSD wana duka wanaitwa community pharmacy, ambako na sisi ndo tunaenda kununua. Ukinunua dawa yoyote unaweka kati ya 10% mpaka 30% kama faida. Sisi pale tumeweka 15% tu. Kwa hiyo anaposema kwamba bei dawa za na
Sikiliza bwana, piga simu nipe bei ya pampasi kwenu.
sawa sawa. Nimefuatilia kwa kumuuliza mfamasia wa kituo. Kwanza anasema hatujawahi kuagiza Pampers.
Mzee yuko wapi?
Kwa hiyo mpaka sasa hivi dukani hakuna Pampers.
Subiri kwanza. Mzee aloleta kesi ya pampasi, karibu babangu. Si amekudanganya, ngoja tumwambie mzee alinunua kituo gani.
Na akitusaidia risiti, mimi niko tayari kumpa.
Risiti mtu anaweza asitunze bwana.
Ndani ya kituo cha Tunduma.
Kituo kipi? Wewe umemuuliza mfamasia wa wapi? Si anayeuza si ni mmoja tu? Mwite hapa. Ngoja aje baba. Haya, mpe maiki mama. Mzee amesema alikuja dukani kwenu mkamuuzia pampasi 5,000. Ni kweli au sio kweli? Na mnauzaje pampasi pale?
Sio kweli, hatujawahi agiza Pampers na sisi kila tunachouza tunatoa risiti.
Hamjawahi kuuza pampasi?
Ndio, hatujawahi.
Mpe mzee pale.
Mheshimiwa, mimi ni mtu mzima.
Ndio.
Mimi ni mtu mzima. Sidhani kwamba naweza nikagushi jambo kama hili kwa faida ipi. Hivi ninavyosema hivi, na mgonjwa wangu yuko nyumbani bado anaumwa.
Samani, uliulizia pampasi au hukuulizia?
Nasema tulinunua Pampers shilingi 5,000.
Walikuuzia au hawakuuza? Pale pale dukani.
Sasa mimi
Sasa mimi nimekuelewa, nyamaza mzee wangu. Bwana DMO, sikiliza nikushauri. Unajua kuna mambo mengine lazima tufikirie mbali. Yaani tufikirie nje ya nini? Ya boksi. Nyinyi pale mnawezekana mkawa hamuuzi pampasi, ila wahudumu wenu wakawa na pampasi zao wanauza pale. Fanya uchunguzi wa kina. Jiridhishe, ujue. Unaweza kuta hata kuna dawa nyingine serikali hairuhusu ziuzwe pale, zinafanya nini? Zinauzwa. Fanya uchunguzi wako. Da. Mimi naamini imeeleweka, sawa? Tuna ushirikiano, sitaki ni kuhukumu, ni kujaji, kwa sababu ukweli kila mtu anao wapi? Moyoni. Nilichokifanya ni DMO, nimekuelekeza fanya uchunguzi pale. Mzee wangu, endelea.
huenda kitu tu ambacho nilikuwa naomba kama mkuu wa wilaya, maana wewe ni rais wetu wa wilaya, ndio maana nimeona kwamba hili swali hii kero nilete kwako, ni kwamba jaribu kufanya research, huenda hata zaidi kuachana hata Pampers, kufanya research hata madawa jinsi yanavyouzwa, afu na madawa ya nje yanavyouzwa.
Nakushukuru. Ndio. Nimelipokea hilo.
Asante.
Nakushukuru sana. Watu majasiri wa kusema ukweli waachwe waseme nini? Ukweli. DMO, maagizo yangu. Chunguza, chunguza vituo vyako vya afya kabla sijaanza mimi.
Mimi kwa jina naitwa Oscar Michael Membe. Barabara
Ya wapi?
ya kuelekea Ipito ukitoka Sogea kuna sehemu inaitwa Jakaya.
TARURA uko wapi? TARURA.
Moto tulionayo, hata ukipata tatizo usafiri kupita ni kazi, na mpaka sasa kupita
TARURA hiyo barabara unaijua?
Ndio naijua mheshimiwa, na hiyo barabara tumeiweka kwenye bajeti ya mwaka ya utekelezaji.
Ehe. 24 25.
Ndio.
Kwa mtaanza kuikarabati lini?
Kwa sababu bajeti ya 24/25 inatangaza zile procedure kutangaza na kila kitu ni kwenye mwezi wa 8 wa 9 ndio utekelezaji unaanza.
Una uhakika ipo kwenye mpango?
Ipo
wamesema 2000 na ngapi hiyo? Kwa nini wamechimba mpaka sasa tunashindwa kupita?
Wameichimba.
Yeah.
TARURA mmechimba kwa nini? Mnatengeneza mwezi.
hapo kwenye hilo jambo la kuchimba mheshimiwa, sisi kama TARURA hatuna taarifa.
Ndio.
Inawezekana uchimbaji umefanyika na labda DAWASA, lakini sisi
Wamechimbaje? Mtu wa maji njoo. Mtu wa maji. Nenda pale mtuambie mmechimba.
Na mheshimiwa, hatujachimba hiyo barabara.
Mmechimba? Kwa maji hamjachimba. Hawajachimba maji. Ewe mwingine nani atakuwa hamna kulichukua.
nilichukue nifike hiyo eneo.
Sikia. Panda gari ya DC na huyu jamaa.
Mwambie huyo dereva afunge bendera ishuke, alafu nendeni mlete majibu ili mtuambie nani amechimba.
Asante.
Sawa. We bwana nenda na huyo dada. Hiyo gari ni ya wananchi, sio ya kwangu binafsi. Kwa mwende.
Mheshimiwa, kwanza naomba niombe radhi. Barabara aliyokuwa ameitaja ilikuwa sio yenyewe.
Ndio. Ndio.
Barabara ambayo tumeenda kuiona inajulikana kama Sogea Mpande, na ni kweli ni sisi tumechimba TARURA.
Ndio.
Barabara hiyo iko kwenye matengenezo kwa mwaka huu wa fedha 2023/24 ambayo imeanza matengenezo tangu mwaka jana 22/23. Barabara inawekwa lami.
Ndio hapo juu.
Hapana, Sogea ni kata.
Ah, sogea hii inaopandisha juu kule.
Yes.
Haya, pale ile barabara kule mwisho kuna dimbwi, umeliona?
Nimeliona
Wameshalirekebisha, ni rekebisho wananchi wapite.
walilirekebisha mwezi wa 12 kwa sababu mkandarasi huko site, ila kulingana na changamoto za mvua alisimama.
Ndio.
Ilivyotokea changamoto ni kweli alirekebisha, ila
Sasa hivi wananchi wanapita.
hapapitiki vizuri. Kwa hiyo nimeshawasiliana kabisa na msimamizi wa mradi.
Lini nikapite nitapita?
Nimemwambia msimamizi wa mradi
Mimi nataka wewe uniambie kama serikali nikapite lini mtakuwa tayari, maana na ziara kule nataka niende. Sasa nitapita wapi?
mvua ikikatika, mheshimiwa,
Mvua imekatika hii hapa. Kwa sababu mmeziba njia kule, sawa?
tunaomba wiki.
Watu wanapita wapi TARURA? Wewe ungekuwa unaishi kule ungerudije nyumbani?
Mheshimiwa, mimi nimelichukua, ina maana kwa ajili ya kwenda kulishughulikia wiki hii
Unalichukua unalipeleka wapi mamangu? Lini nipite sasa niambie?
Ijumaa.
Ijumaa. Haya. Tarafa uniandikie hiyo.
Nimeweka umeme nyumbani kwangu mwaka jana kwenye mwezi wa 12. Umeme ikifika, umeme umewaka, maanake sasa hivi umeme kwamba yani Tanzania TANESCO wanaangaza giza, sio mwanga. Maanake ikifika usiku umeme umekuja, unazima baadhi ya nyumba na kwangu ikiwa moja wapo. Alafu baada ya muda mdogo tu kama dakika 10 unawaka tena. Alafu unazima unawaka. Namna hiyo huwezi kuwasha TV wala huwezi kuwasha friji. Utaviunguza hivyo vitu, maanake TANESCO huwa hawalipi ukiunguliwa na TV wala friji. Kwa hiyo mimi na changamoto yangu, kero kubwa sana ni TANESCO. Nikipiga namba ya dharura haipokelewi hata siku moja. Nikajaribu kuuliza, kuna mfanyakazi wa TANESCO huko jirani yangu, akaniambia sasa hivi wanaweka two face, wanaongeza waya. Kwa kweli waliongeza waya na pale kwangu waliongeza waya, lakini bado umeme unakata. Kwa hiyo ina maana kwangu ule waya haukuconnect pale.
TANESCO
Nielewe.
simama pale kwenye jukwaa.
Nilikuwa naomba nielewe ni eneo gani? Eneo.
Eneo langu mimi ndio niliyeweka nguzo 5, kulikuwa giza kabisa. Mtaa unaitwa kwa Mlenda, nani, mtaa wa Mlenda. Ile line ilitoka TRH mpaka kwangu inaitwa Mama Kimambo. Wote waliounganisha lazima waseme kwenye nguzo za Mama Kimambo, nguzo 5 niliweka na mimi nakosa umeme.
Ni kweli Mheshimiwa DC, hilo tatizo lipo. Kuna tatizo la low voltage eneo hilo. Single line imetembea sana mbali mrefu. Tumeliweka kwenye budget 24 25 tunafanyia kazi. Eneo lile ni jipya makazi, nyumba ziko nyingi zimejengwa.
Rudia tena, sijakuelewa. Umeenda haraka sana.
Eneo lile pale ni kweli lina low voltage kutokana na kwamba maeneo yale makazi yale ni mapya.
Lina low voltage, umeme mdogo.
Low voltage, yes.
Sasa inahusiana vipi na makazi mapya?
Umeme mdogo. Kwa mji wa Tunduma watu wengi wanapenda umeme of course. Wanalipia nguzo moja moja. Kwa hiyo ile single line inatembea kama ilivyo kawaida. Urefu mwingi, ukiwa mrefu mkubwa unasababisha voltage drop. Kwa hiyo tumelichukua hilo 24.
Kwa hiyo mnawaunganishia wananchi umeme ili hali mnajua kutakuwa na low voltage.
Hapana mheshimiwa, ni kutokana na maendeleo. Watu wanajenga sana. Kwa hiyo
Sasa kama mtu anajenga na mnamuunganishia umeme mdogo, faida ya kuweka umeme iko wapi?
hapana, kwa eneo lile pale tumechukulia transformer ya mbali
Nyie hamna transformer hapa.
ndio tumepropose kwa ajili ya kuweka mradi pale na kusupply transformer nyingine 24 25 mwaka wa budget.
Mmepropose lini? Na uhakika na unachoniambia hapa?
Ndio mheshimiwa.
Una uhakika?
Ndio na
Meneja wako yuko wapi wa TANESCO?
meneja leo yuko kanisani.
Msabato.
Yeah.
Mpe mama kwanza. Mama, hebu endelea.
Asante. Kero yangu nyingine pale, na mimi nilikuwa mmoja wapo. Nilipata ugonjwa, niliugua kwa muda mrefu, karibu mwaka mzima, nikaondoka, nikasafiri, nikaenda nje. Nilivyorudi nikasikia Nyang'anywa vibanda vyetu vilikuwa vimefika kwenye lenta.
Afisa biashara uko wapi? Afisa biashara.
Ile nilivyoambiwa tumenyang'anywa, nikaenda kwa uongozi, wakasema kwamba andika barua kwa mkuu wa wilaya. Nilivyoiaddress ile barua, wakaniambia lakini iaddress kwa mkurugenzi. Nikaiaddress kwa mkurugenzi, nikaipeleka kwa mkurugenzi. Mpaka leo sijapata majibu.
Aya, afisa biashara. Au sio lako hilo? Lako sio lako.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nina kwangu kwa sababu nasimamia masoko.
Kaza sauti, mbona sauti inakuwa ndogo? Wewe zungumza hapa.
Mkuu wa Wilaya, ni la kwangu kwa sababu ninasimamia masoko, na hoja yake kimsingi kama mimi ofisini kwangu bado sijaipokea, naomba niifuatilie.
Hujaipokea, ameandika na barua imeenda kwa mkurugenzi.
Sijaipokea mkuu, naomba niifuatilie ili niweze ku.
Mkurugenzi, nyinyi mnafanyaje kazi ya halmashauri hapa? Kila mwananchi akiandika barua hazifiki. Kuna shida gani?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, labda tu mama angetuambia aliandika lini ili itusaidie kufuatilia, kwa sababu kama aliandika muda mrefu uzembe utakuwa huko kwetu.
Uliandika lini mama yangu? Mpe maiki aseme. Mama, uliandika lini?
Hivi ni mwezi wa pili, maanake niliandika kwenye mwezi wa 11 mwanzoni, na nilienda kuandikia pale pale kwenye ofisi ya afisa maendeleo ya jamii.
Usipate shida. Nitakupa namba yangu. Mchukua kwanza namba ya mama hapo. Alafu inaonekana mwanasheria uliopo sasa hivi, nenda pale. Kwa nini?
Mheshimiwa DC, huyu mama jambo lake ni kwa mara ya kwanza tunalisikia hapa, lakini labda anazungumzia wanasheria waliokuwepo, lakini hata kama kero sisi hatujalipokea, tunaomba tulipokee, tushirikiane na afisa biashara, tulifuatilie lilianzia wapi na nani alipewa.
I say. Ehe, sema mama.
Kwa kweli nilivyoambiwa, manake mkuu wa masoko alikuwepo na alinielekeza jinsi ya kuandika barua. Mkuu wa masoko pale nilimfuata.
Usipate shida. Wewe mwanasheria kaa na mama hapa.
Manake mimi nilikuwa kiongozi, nilikuwa nakusanya hela za wanaochangia.
Usipate shida. Nenda kwa huyo mwanasheria, kaa na mama sasa hivi pale, sawa? Alafu sikilizeni watu wa halmashauri, badilikeni. Kwa kweli msimu mtapitia kazi ni msimu huu. Mbadilike. Saidieni watu, sikilizeni wananchi, uonevu uachwe. Afisa biashara huyu angekuwa mama yetu ingekuwaje? Mama yako mzazi ingekuwaje?
Mheshimiwa, kama swala lingekuwa limefika ningeweza kulitatua haraka iwezekanavyo.
Kwa nini hamtafuti shida za watu mpaka DC aingie kutafuta shida za watu? Kazi zenu si kupita kwenye masoko kukusanya kero kule? Mmeshapita kwenye masoko. Mwanasheria kaa na mama na afisa biashara, mumsikilize. Sawa? Na afisa tarafa huko wapi? Naomba maagizo yote ninayoyatoa toka tumeanza, nimesema uniandikie vizuri, nitafuatilia moja baada ya lingine.
Ndio.
Unamfahamu huyo?
Ndio namfahamu.
Unamfahamuje?
Namfahamu kama Swaumu.
Swaumu.
Kama mfanyabiashara.
Nini kinaendelea pale sokoni kati ya wewe, viongozi wa soko na Swaumu?
Inatawala amani, ila katika kuishi na yule dada ni kama imekuwa sababu kubwa sana kwa kero kwake.
Nani mwenye shida?
Dada ndo ana shida Swaumu.
Nani ndo ana shida?
Swaumu. Ndio.
Mama Jeni yuko wapi? Pole na kazi mamangu.
Asante, pole nawe pia.
Asante. Tumekuita hapa, tumekutoa, tunataka tufahamu. Huyu unamfahamu?
Namfahamu.
Ehe, nini kinaendelea kati ya soko, wewe na huyu?
Mimi kwa kweli siwezi nikajua kwa sababu yeye waga nalalamika yeye. Yeye ndio waga nalalamika malalamiko mengi. Mara kwanza wananitishia, lakini sijawahi ona hata mtu mmoja kunitishia. Sijawahi ona.
Nani analeta sasa fujo kati ya viongozi na huyu hapo kwenye biashara?
Kwa sababu naweza nikasema ni Swaumu kwa sababu yeye ndiye anayelalamika sana.
Aya. Loveness yuko wapi? Loveness.
Nilikuwa dukani.
Dukani.
Ndio.
Wapi?
Majengo.
Majengo. Unafanya biashara majengo?
Ndio.
Sokoni.
Nilienda tu kununua vitu vingine.
Ila wewe ni mfanyabiashara wa pale?
Ndiyo.
Ehe, kwani hujaenda sokoni?
Sababu kubwa amani hamna sokoni.
Hamna amani.
Ndiyo.
Ehe, shida ni nini?
Shida ni baadhi ya wafanyabiashara wa samaki pamoja na swaumu.
Mshikie maiki, mshikie. Ndio.
Ndiyo.
Ehe, nani ana shida sasa?
Shida kubwa kwa sababu mimi sio mara yangu ya kwanza, ila kuna vitu ambavyo vinakuwa vinatokea mara kwa mara na viona mimi mwenyewe kwa macho yangu.
Ndio.
Shida kubwa ipo kwa viongozi ambao wanabeba watu, hawataki shida ikitokea hawataki kupatanisha, ila wanakaa upande mmoja.
Nani na nani walipata shida, nisaidie.
Baadhi ya wafanyabiashara wa samaki pamoja na swaumu,
Kwa wafanya biashara wote wapo tofauti na mtu mmoja.
baadhi ya wafanyabiashara sio chini ya watu 10.
Kama wangapi? Sio chini ya watu 10.
Ndio.
Wanamfanyaje Swaumu?
Wanamtukana, wanamwibia wateja, wanamtishia.
Subiri hapo hapo. Wateja wanaibiwaje? Mimi nimekuja sokoni kununua samaki, mnaniibaje nyinyi?
Mteja akienda kwa swaumu wanamfanyia hivi.
Sasa mteja, kwa nini Swaumu naye asiwafanyie hivi wabaki?
Ndo hapo panapotokea ugomvi.
Ala, basi ninakushukuru. Mmoja amefanya nini? Amejifunza. Kesi iko mahakamani, si ndio? Naomba muendelee na kesi iliyoko mahakamani. Rai yangu pale sokoni, sitaki kusikia unaleta fujo. Nisikilize. Narudia tena kwa sauti kuu. Pale sokoni na OCD una kazi nyingi za kufanya. Unazo kazi nyingi, kuna vitu na vitu tunavipuuza ili jeshi lifanye kazi yake nyingine ya kulinda amani. Nyinyi viongozi, tendeni haki. Mmenielewa vizuri? Mtu asionewe wala asipendelewe. Tumeelewana vizuri, makamu na katibu, mkasimamie haki. Na nyinyi wafanyabiashara, pendaneni, shirikianeni. Na mwenyekiti, ukiona kuna mtu anasumbua sokoni, fukuzeni. Kuna muda lazima tuwe na maamuzi magumu. Hatuwezi kubembelezana watu wengi waumie kwa sababu ya mtu huyu mmoja. Na hili jambo mimi nitalifuatilia kwa kina. Sitaki kusikia mwananchi wangu hapa Tunduma anaonewa kwa sababu kuna mtu anajuana na fulani au watu fulani. Unajua kuna watu wanapenda kesi tu. Kuna mtu akishamjua mkuu wa wilaya ni rafiki yake, anatumia jina la mkuu wa wilaya vibaya. Sitaki kusikia hizi habari hapa. Haiwezekani kila mtu, wote wanakuja wanamlalamikia mtu mmoja. Kila mtu mtu mmoja. Haiwezekani. Kwa nini kila mtu aseme wewe tu, wewe tu, wewe? Why? Leo watu wanachukuliwa wanalala loka. Aidha hawajatenda kosa. Kwa sababu mimi nikisema diwani amesema anataka kuniua, nimeshtaki polisi, watanichukua tu. Kumbe nimetunga. Tuwe na hofu ya Mungu ndugu zangu. Dada, mimi ushauri wangu badilika. Mimi huwa nimenyooka na napenda kuwa mkweli, badilika. Na kuna vitu mnavifanya, muogopeni Mungu. Watu wengine wakilia na wakasema tunamshtakia Mungu, madhara yake ni makubwa sana. Tubadilike. Tumeelewana mama? Tumeelewana vizuri? Na ukiona ulitenda kwa kuwaonea watu, bora ukaondoe hiyo kesi mahakamani. Mimi nakushauri kwa nia njema, nakushauri. Mimi ni mkuu wa wilaya, hii ni wilaya yangu ya 4, sio ya kwanza. Nimeanza kazi jiji la Arusha mwaka 2020. Nimeenda Singida Iramba. Nimeenda Dodoma, nimeenda Urambo, nimekuja hapa. Nina experience na matatizo ya watu na ninajua hata kwa kumsikiliza nani mkweli nani muongo. Inawezekana umri wangu ni mdogo, lakini nina experience ya kutosha katika utumishi wa umma hapa. Badilika. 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 Mimi nimemaliza. Viongozi wa soko, kama mnapenda kazi zenu nitawanyoa. Mmenielewa vizuri? Nina mamlaka ya kuvunja hata uongozi nikiona hapaeleweki hapa. Kila siku sasa hii kesi mimi nilikuwa nasikiliza Mheshimiwa Mwenyekiti. Hii kesi mimi nilishaipata, sio leo.
Miezi karibia miwili. Kuna kina mama 10 walishtakiwa. Kuna mama mmoja alinipigia. Nani kati yenu aliwahi kupiga simu kwangu? Inawezekana hayupo hata hapa. Mama mzima amepiga simu, analia machozi. Ana watoto, analalamika, DC, haki zetu ziko wapi? Watu wanajuana na watu wanatunyanyasa, wanatusumbua, tutetee. Nyinyi badilikeni. Kama mmeshindwa kazi, bora mkajiuzuru, andikeni barua, leteni hata kwangu kesho. Mnakaje na mtu mmoja? Mpo majority, kero. Yaani kila siku huyu mtu ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Hapana. Hatuwezi kwenda kwa utaratibu huo. Kaloleni wewe. Haya, mwende kule. Nenda kule. Amka hapo chini, nendeni kule. Haya, nendeni pale. Kaloleni oye. Tusikilizane. Na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, viongozi wa CCM, viongozi, kuna mwenyekiti hapa, mwenyekiti wa umoja wa vijana. Kuna watu wasivae nguo zenu wakawa na ajenda zao kutumia chama kuchafua viongozi hapa. Tusinasibishe chama na tabia za mtu. Unajua kuna watu, anakuja mtu hapa amevaa nguo za CCM ili labda ionekane anataka kumtisha mkuu wa wilaya hivi. Sasa mimi mwenyewe nimepinda. Dada, badilika. Na siku nyingine usije kama kuna viongozi mlizoea kuchezeana ni huko. Sitaki. Anasumbua mtoeni. Sawa? Anasumbua mfanye nini hapo biashara? Haya mambo yanatokea na wewe upo. Eti mambo haya yote siku watu watakuja kuuana na nyinyi mpo. Simamie hili jambo. Umenielewa? Lisimamie hili jambo. Watu wapate haki. Haiwezekani mtu mmoja akawa Mungu mtu sehemu. Hapana. Viongozi na wakabidhi kwa afisa biashara, badilikeni na tabia. Kama kuna watu wengine wanaonewa chama, nimekuomba, siruhusiwi kukuagiza, nimekuomba kaa na chama. Watu wanaochafua chama namna hii, bora muwavue hata huo wanachama. Nafikiri tumemaliza. Simamia nilichokuelekeza, nahitaji majawabu. Fuatilia kwa kina, ulijue hili jambo vizuri. Sawa? Kila la heri. Aje ndiyo sawa. Sio shida. Sio shida. Unajua kweli huwa inasimama katika kweli. Haiwezekani hapa stendi, mfano custom hapa, yaani wananchi wote wakuone wewe mbaya tu, kwani wana shida gani na wewe? Kwa mama ananipa rushwa sijui TAKUKURU bwana, si hii inaitwaje? Takrima au ni nini au zawadi? Maana inabidi nikadeclare, si ndio? Haya, Kaloleni oye. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote kwenye biashara zenu, tendeaneni haki, msioneane, msiumizane. Unajua muda mwingine ni bora ukose hata kupendwa na watu, lakini akikupenda Mungu inatosha peke yake. Naamini tumeelewana. Kwa hiyo kesi nimeimaliza. Afisa biashara ukimesa hapo katika hili utaondoka. Sawa, simamia kazi. Tumeelewana vizuri? Simamia kazi. Huu ni mwanzo ndugu zangu, mkae mguu pande. Mimi nahitaji haki za watu. Sasa ukinikadiria kwa umri, shauri yako. Naomba muendelee na majukumu. Mzee wangu karibu. Muuguzi yuko wapi wa muuguzi wa Pampers? Ehe, nenda pale. Kila mmoja abebe msalaba wake. Lazima abebe. Kaloleni wewe. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote kwenye biashara zenu, tendeaneni haki, msioneane, msiumizane. Unajua muda mwingine ni bora ukose hata kupendwa na watu, lakini akikupenda Mungu inatosha peke yake.
Tumeelewana. Kwa hiyo kesi nimeimaliza. Afisa biashara ukimesa katika hili utaondoka. Sawa, simamia kazi. Tumeelewana vizuri? Simamia kazi. Huu ni mwanzo ndugu zangu, mkae mguu pande. Mimi nahitaji haki za watu. Sasa ukinikadiria kwa umri, shauri yako. Naomba muendelee na majukumu.
Naitwa Zakayo Anania Mbwaga, natokea Migombani, balozi namba 7 wa Edward Mwanguku. Walikuja watu wa Mkulabita kwenye mtaa wetu kugawa namba. Kuna nyumba kama 9 hivi, sisi namba hatukugawiwa. Tukaa tumetoa malalamishi kwa hao watu, wakasema nendeni halmashauri mkafuatilie. Tukaandika barua kama watu wahusika 9 kwenda kupeleka barua kule halmashauri. Lakini tangu mwaka jana mpaka saizi hatujapewa jibu. Na cha ajabu tunashangaa kwamba kunawezekana kuna siku moja akajitokeza mtu huyo ambaye amelipia hizo namba, halafu tukawa hatuna makao ya kuishi. Tunaomba mkuu wa wilaya tusaidie, barua tuipeleka kule halmashauri.
Hii kesi mkuu wa wilaya inajumlisha watu wengi sana kwa hii mitaa mitano ya Kaloleni. Sababu urasimishaji ulifanyika kata nzima, ilikuwa mwaka 2011. Sasa katika urasimishaji ule kuna mapungufu mengi ambayo yalijitokeza, kwa sababu wakati wanafanya urasimishaji makazi haikuwa hayajasambaa kiasi kikubwa kama sasa hivi. Kwa hiyo kadri walipokuwa wanajenga wananchi, uhalisia wa mipango ukawa hauendi sawa. Hayo matatizo ya wananchi kutopata namba, na kuna wananchi ambao hawakupata hati. Tumekuwa tukifanya mikutano kwa sana, na Mkurabita walishawahi kuja mwaka jana, tukafanya mkutano pale. Wale ambao walikuwa hawajapata hati tuliendelea kuwahudumia kwa ajili ya kuwapatia hati, lakini wale wenye changamoto zingine kama hizi wengine tumewahudumia, lakini yeye kama hajafikiwa katika hiyo huduma, naomba nipate taarifa zake nikaangalie status, kwa maana kwamba barua zake zimehudumia kwa kiasi gani. Asante.
Uliandika barua lini?
Tuliandika barua mwaka jana,
Mwaka jana mwezi wa ngapi?
kidogo nimesahau huo mwezi, ila barua hamna mpaka saizi.
Walizijibu? Kwa nini hamjibu barua?
Ndio nataka nikaangalie status mkuu, kwa sababu
Wewe ni mwenyeji ni mgeni?
mimi ni mwenyeji na miaka 6 sasa hivi,
Sasa ukaangalie wapi?
kwa maana kwenye mafaili ya urasimishaji, kwa sababu
Anayehusika na barua ni nani?
barua ikiandikwa inaenda kwa mkurugenzi, mkurugenzi ana minute kwa mkuu wa idara, mkuu wa idara ndo anatufikishia sisi.
Mkuu wa idara ya ardhi yuko wapi? Njoo mbele hapa.
Mkuu wa idara of course ambaye alikuwa mwenyeji amehama mwezi uliopita.
Anayekaimu nani?
Yupo ambaye amehamishiwa sasa hivi mkoani, hayupo, mimi ndo nimemwakilisha.
Yuko wapi? Kwa hiyo si ndo unakaimu?
Ndio,
Sasa ukikaimu manake unajua kila kitu. Si unajua mtu akikukaimisha manake anakupa ofisi nzima. Kwa sisi kumbe tunamhoji afisa mtu wa mipango miji na mkuu wa nini?
ndio
Wa idara.
wa idara kweli, ni kweli.
Unamsaidiaje huko tatizo lake?
Huyu nitamsaidia kwa kuchukua taarifa zake, alafu Jumatatu nitampa majibu ambayo yamesema.
Aya mzee, nenda kwa huyu bwana. Jumatatu unipe mrejesho, jambo lake liishe. Sawa?
Asante mkuu.
Mumsaidie. Mwananchi hawezi kuandika barua toka mwaka jana mpaka mwaka huu hamjibu.
Nashukuru.
Mimi nilikuwa naomba kujua ni sheria kuja kuchukua hela ya taka endapo gari ya taka haiji kubeba taka sehemu husika.
Mheshimiwa DC, kuna maeneo kwenye halmashauri yetu, tuna maeneo ambayo huduma ya uzoaji wa taka imeshafika, na katika halmashauri yetu ni kata moja tu ya Chiwezi ambayo bado haijafikiwa na huduma hiyo, bado wana fursa ya kuchimba majalala na kuweka taka na kuweka mashambani pia.
Mama umemuuliza anatokea wapi?
Lakini samahani, nataka kutoa ufafanuzi ili waelewe.
Haya, karibu.
Na katika hizi kata 14 za hapa ndani ni mitaa 8, kwa maana ya kata ya Mpemba mitaa 3 bado haijaingia kwenye mfumo, kata ya Mpande mitaa 3 pia bado haijaingia kwenye mfumo, na kata ya Chipaka mitaa 2 bado haijaingia kwenye mfumo. Na kuna maeneo ya baadhi ya kata, mfano kata ya Muungano Kata ya Mwakakati na kata ya Makambini pamoja na kata ya Sogea kwa baadhi ya mitaa, kwamba kuna mitaa kwa jiografia yake ina changamoto ya namna ambavyo magari yanaweza yakafika. Kuna baadhi ya mitaa ambapo kuna changamoto ya magari kufika. Kwa hiyo tulishakwisha kukaa na wananchi kwa maana ya mitaa hiyo kwamba kama kuna maeneo ambayo gari haiwezi kufika, tunawaomba kuweka senta ambayo gari linaweza likafika. Kwa hiyo siku ya ratiba ya uzoaji wa taka kwenye eneo husika, wananchi wa maeneo hayo wanatakiwa kuziondoa taka huko ziliko na kuziweka karibu ambapo hicho kituo ambacho gari inaweza kufika na kuchukua taka hizo. Katika mazingira hayo, wananchi hao au kaya hizo zina wajibu wa kutoa fedha.
Haya, simama wote, msimame.
Mazingira hayo, kaya zote kwenye mitaa ambayo tumeizungumza wana wajibu wa kutoa fedha kwa ajili ya huduma ya uzoaji wa taka, na taka hizo zinaondoka kwa ratiba kwa kadiri ya maeneo husika. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa DC.
Anatokea wapi?
Mpemba, kata ya Kokoto, mtaa wa Temeke.
Haya, upo kwenye mpango au upo kwenye mpango?
Mheshimiwa DC, mtaa wa Kokoto upo kwenye mpango.
Mnakusanya hela, gari haliendi.
Mheshimiwa DC, kwa kuwa pale tunafanya amini kata inasimamia kupitia mzabuni, na kuna maeneo ambayo yamewekwa kwa ajili ya ukusanyaji wa taka. Labda Mheshimiwa DC nilichukue kwa maana ya ufuatiliaji.
Yaani mama amesema kwamba mnachukua hela hambebi taka. Tunamalizaje hilo kero?
Ndio maana
Mpigie mtendaji wako wa kata unipe majibu hapa hapa, mpigie unipe majibu. Mama subiri, watakujibu. Mpe.
nimewasiliana na mtendaji wa kata na anasema kwamba kwa mtaa wa Kokoto ni kaya zote wanazihudumia,
Kwa mama ni muongo.
na ratiba ya mzabuni ni siku ya Jumamosi, na leo alikuwa site.
Yuko wapi mtendaji?
Ameniambia yuko na Ndanga
Ndo wapi?
kati kama unaelekea barabara ya Ileje.
Mkurugenzi, fuatilia hili jambo. Uchukue namba ya huyu mama.
Mimi wakati naingia mji huu wa Tunduma,
Twende kwenye hoja, muda umeenda sana mzee wangu.
hoja yangu ni maonezi kwa baadhi ya watendaji.
Walikufanya nini?
Mimi yule mtendaji
Wa wapi? Wa kata gani?
Mkombozi
Mtendaji wa Mkombozi yuko hapa? Afisa tarafa, ita mtendaji wa mwite. Mwite kata yoyote aliyopo. Mtendaji wa kata ya Mkombozi aje hapa. Ilikuwa lini?
mwaka juzi
Mwaka juzi. Huyo wa mwaka juzi bado yupo tarafa?
yupo hata leo amepita kuchukua usafi pale napokaa.
Haya, mwite haraka. Ehe.
Mtendaji alikuwa anakusanya michango ya shule.
Ndio. Shule.
Siku ile mimi mwaka juzi, siku ile sikupita mimi, hakupita nyumbani.
Lini hiyo? Ehe.
Nilipita ofisini kwake akaniita, nikaingia, akaniambia umegoma mchango wakati sijawahi kugoma. Nikamwambia nitaleta.
Mchango mnachangia kitu gani?
Tulikuwa tunachangia shule.
Shule kujenga mwaka juzi. Ehe.
Yule mtendaji tunapobishana alichukua fimbo akanichapa fimbo mbili.
Ndio.
Sasa mimi kwa sababu
Ulitoa taarifa wapi?
tulienda polisi, alitangulia yeye polisi,
Ehe. Akasema umempiga.
akasema nimempiga. Tukaenda ofisi ya kata, nikamwambia yule mtendaji wa kata ya Muungano, nikamwambia tukifika polisi tuwapiane, ukinipeleka na pingu nitakushtaki.
Kwa hiyo ikawaje?
Kweli tulipanda bajaji mpaka hapo, walitaka kunipiga polisi, niligoma, nilisema sijaiba. Kuna askari mmoja alitaka tumie vurugu, kwa kujihami alijigonga akadondoka.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yule mtendaji akanibambikizia kesi ya kuua.
Ehe.
Nililala pale, alisema nimetishia kuua.
Umemuua nani? Basi usipate shida, anakuja. La pili.
La pili, kufika polisi, nililala polisi bila kujua hatima yangu, alafu nimepigwa bila matibabu.
Ndio. Ehe. Ndio.
Bahati nzuri mimi mwenyewe nauza Madawa ya tiba asili, niko kwenye kampuni ya Neolife, nilijitibu.
Dawa unazo hata hapo?
Ninazo. Nafanyia kazi kwenye kampuni ya Neolife.
Sawa. Ehe.
Basi yule mtendaji nilipolala asubuhi nilizaminiwa kwa shilingi 80,000. Kweli walinitoa, lakini nilimfuata kwamba nirudishie hela yangu, viboko najua huwezi kunirudishia.
Ehe.
Aligoma. Hiyo ndio kero yangu.
Haya, subiri aje. Usipate shida, kaa pale anakuja. Kwa hiyo dawa umo unazo?
Ninazo.
Lori.
Matraki, madereva wa malori, sisi tumekubali
Ndio, karibu kiongozi. Wewe unaendesha lori la kutoka wapi kwenda wapi?
kutoka Dar es Salaam kwenda Zambia, na leo hii hapa gari langu lipo ndani custom, nasubiria dokumenti bado hazijakamilika, narudi Dar es Salaam.
Leo unaelekea wapi leo? Unaenda Zambia au Dar? Ah, okay, karibu kiongozi.
Madereva wote tumeitika wito wa serikali ya Tunduma kutoa magari yetu katika sehemu za parking wakati wa kuvuka kuelekea Zambia, kwenda kugeuza gari njia ya Sumbawanga kule mwisho. Ndugu Mheshimiwa DC, hakufai, hakufai.
No, naona yamebaki hapo.
Unakuja na gari zima, ndugu mheshimiwa, unaweza ukafika pale kwenye kugeuza, ni aibu. Gari moja hapa tunalipia town council shilingi 15,000 ndugu mheshimiwa. Kila gari moja unaloliona linapita hapa. Sasa kule kwenye eneo lenyewe la kugeuzia ni dogo tu. Sisi madereva tunateseka. Ukifika pale, sio ushauri wangu ya kwamba ile eneo liende likatengeneze kwa haraka, kwa sababu magari tunayaharibu, tunatoka nayo mbali, tunafika nayo mpaka hapa na tunalipia town council, alafu eneo lenyewe tunalopelekwa kwenda kugeuza ni mbali.
Unashauri nini kwa serikali? Ushauri wako?
Ukigeuza karibu unapigwa faini 50,000. Sasa haki yetu madereva iko wapi?
Haya, mkurugenzi, si mnakusanya mapato ni mazingira. Sawa? Simamieni haki za madereva wetu. Uweze ukampigisha mtu faini hujamwekea miundombinu. Sawa? Dereva, pole, lakini nimelipokea hilo jambo, tutalifanyia kazi.
Asante sana ndugu mheshimiwa sana, mwenendo wako wa kazi unakwenda kama anavyokwenda Mapanga.
Nakushukuru. Mungu akubariki.
Asante sana, na wewe Mungu akubariki, ufike ngazi za juu zaidi.
Amina inshallah. Asante.
Amina, amina.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.